Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa kupata habari, matukio na updates zote zinazojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naam, karibu sana. Tunajua ni Christmas holiday, kipindi cha burudani, kipindi cha furaha, lakini ni kipindi ambacho Wakristo duniani kote wanaungana pamoja kuadhimisha kuzaliwa kwa Mwokozi wao Yesu Kristo. Ni sherehe kubwa kabisa duniani kwa Wakristo wote. Lakini tamaduni ya hapa wa Tanzania huwa tunaungana kwa pamoja kuadhimisha siku hiyo. Ndivyo ambavyo amefanya Ali Salehe Kiba kuwaunganisha wana Arusha katika mkesha wa Christmas. Sasa unajua nini kimetokea Arusha? Ungana nami sambamba katika hii video, usisahau kusubscribe pamoja na kuturn on notification. Jamani, ni hivi, Ali Salehe Kiba amefanya kitu kikubwa Arusha kiasi kwamba mkuu wa wilaya ya Arusha ameshindwa kuvumilia, kimeshindwa kumfanya akae ofisini, kainuka na kwenda ukumbini. Na alipofika ukumbini, unajua ni nini kimemkuta? Ungana nami sambamba katika hii video. Hebu ngoja kwanza umsikie mkuu wa wilaya ya Arusha akizungumzia kwanza show ya Alikiba akiwa huko Arusha, lakini pia alivyozungumzia ukaribu wake yeye na Alikiba. Ameweka wazi kabisa kwamba ni miongoni mwa show ambazo yeye anaziheshimu, lakini pia yeye ni miongoni mwa watu wanaopenda burudani. Hivyo basi anaamini kwamba ujio wake ama kwenda kumsapoti Alikiba ni jambo la muhimu zaidi, japo Alikiba naye pia alitangulia kwa kumshukuru. Mimi nisiongee sana, hebu wasikilize hapa kwanza, then tutasonga mbele zaidi. Nitakwambia ni kwa nini huyu mkuu wa wilaya aliamua kutimba katika show ya Alikiba na nini kimetokea hapo kwenye show. Hebu sikia hapa.
Sawa.
Inawezekana. Kuna kazi na dawa.
Kwa sababu na mimi pia ni mtu napenda burudani. Kwa hiyo siji kwa sababu nakuja kwenye kazi. Binadamu anatakiwa afanye mambo matatu kwa siku. Lakini la kwanza ni kufanya kazi. La pili ni kupata burudani. Ndio maana hata viongozi wa Kifa si mnatunga nyimbo za maombolezo ili kufanya nini? Kupumzisha, kuwaliwaza watu.
Kuwaliwaza watu
Kwa hiyo sisi kwanza tunatambua umuhimu
wa sanaa yetu.
wa sanaa yetu. Mimi lazima nije kwa sababu mimi ni mlezi wa King Kiba miaka mingi. Na mara ya mwisho tulipokutana Dodoma mlisema bana, sasa mlezi umekaa kazi kule, sasa hata show hatuwezi kufanya. Nikawaambia mwaka huu ni wa kwangu, inshallah tutakutana mjini. Kwa hiyo na ni kweli tukakutana mjini. Kwa hiyo mimi niseme kwanza niwakaribisheni Arusha, lakini pili ninafahamu Alikiba katika sanaa ni mkomavu. Lakini pili, mashairi ya Alikiba ni mashairi ambayo utayapenda, hayana kashfa, hayana matusi na watu wanaburudika. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa wa mashairi, lakini pia melody kwa nchi hii. Kwa hiyo mimi nakubali kwamba wewe ni king of melody. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa wakazi wa Arusha, vijana, wazee kama sisi, kwenda kwenye maonyesho sio uhuni. Wiki iliyopita nilienda Kokoriko na leo nataka nikuahidi kwamba pale The Hub nitakuja na hapa mjini miongoni mwa shughuli zetu sisi, ndio maana mama akajua kwamba alete mtu wa aina yangu ambaye ninabadilika kulingana na wakati. Kwa hiyo si complicate mambo. Kwa hiyo mimi leo nitakuja The Hub kwa sababu nataka nije kupata burudani. Na mimi nataka niseme Alikiba wape burudani watu wa Arusha. Ukiondoka waseme kwamba Alikiba alikuja wapi? Arusha.
Nawakaribisha viongozi wote, watu wote wa Arusha waje kuenjoy kwa sababu ni siku tu ya kwanza kufahamiana, connection, tufurahi kwa pamoja, tu connect wana Arusha, hata watu wengine pia wapate connection. Watamuona wapi mkuu wa wilaya? Wataka kumuona kazini, wamuone katika maisha ya kawaida, ya mazingira tofauti, anafanyaje kazi na watu wake, ana Vipi na watu wake.
Mazingira tofauti.
Kwa hiyo wanakaribishwa leo, mimi nimekuja kwa ajili yenu, lakini vile vile ni kwa ajili ya kulaunch album. Mimi ndio hayo tu, Mwenyezi Mungu atujalie.
Ukiniwekea biti pia nitaflow.
Tunanata siku zote.
Ya, huo ni utani wa mkuu wa wilaya Saidi Mtanda ambaye alikutana mapema kabisa na Alikiba kiuhalisia. Ndio maana tunasema mtu jitahidi sana kujiwekeza katika watu. Alikiba kilichomsaidia kawekeza katika watu, kaweka imani kwa watu. Kama nilivyokujulisha katika video za nyuma ni kwamba Ali Salehe Kiba imani yake imekuwa kubwa kwa watu wote, watu wa rika zote, na ndi hicho kinachomfanya awe na uhuru wa kufanya jambo lolote sehemu yoyote ambapo huwa anaenda. Kwa mfano kama umemsikia mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Said Mtanda, yeye amedhihirisha dhahiri kwamba Alikiba ni mkomavu, lakini mashairi yake unaweza ukayasikia muda na wasaa wowote, lakini anasema pia anaweza akakuburudisha bila kutukana wala bila kutumia lugha yoyote ambayo si rafiki. So tutakuja kugundua kwamba hii ni sehemu mojawapo ya heshima kwa mtu, ni sehemu mojawapo ya kujivunia sanaa yako. Je, kama ungekuwa unaimba matusi, nani angekuheshimisha? Mkuu wa wilaya angesimama kama hivyo? Lakini kitu kikubwa ni kile kilichofanyika katika jukwaa. Kwanza ameimba live muda mrefu sana na amesimama, kitu ambacho wengi wamefurahishwa kwamba alikuwa anaimba na watu. Watu wanapozungumza na yeye anasimama, imba anaimba. So kilikuwa ni kitu ambacho kimeleta raha sana kwenye ile burudani. Watu wa Arusha jana of course wamepata burudani ambayo ni ya historia, burudani ambayo ni ya aina yake. Na miongoni mwa watu ambao tunaweza tukasema wanafunga mwaka na mafanikio makubwa, Alikiba ni mmoja wapo. Sawa, ame launch album katika maeneo tofauti tofauti. Hii ni sehemu ya pili kwa Tanzania bara na ni sehemu ya pili tuseme kwa Tanzania kwa ujumla, mara baada ya Mwanza, saizi kaingia Arusha. Kituo kinachofuata ni wapi? Mimi na wewe tutege masikio, itakuwa lini? Naamini pia mimi na wewe tukitega masikio kupitia Hatua TV tutajulishwa maeneo hayo yote. Kikubwa ni kukaa jirani zaidi na YouTube channel yetu ya Hatua TV na kupata updates mbalimbali. Nikukumbusha tu kwamba Alikiba anaachia album huku Tommy Flavour akiwa tayari album imekamilika, wanasubiri Only One King aende alafu atoke wa Tommy Flavour, Heir to the Throne. Haya, K-Tuga tayari mtaani ana EP yake ya Safari. Abdukiba ana project yake Hainogi, na vyote vinaenda. So wewe ni nani? Kama ni shabiki wa Kings Music, hakikisha unakaa karibu na social network zetu ili kukujuza kile kitakachotokea. Album ya Tommy Flavour inaachiwa lini? Kaa sambamba kwa kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili upate video zetu punde tu zinapowekwa hewani. Lakini kaa kijanja kwa kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Kuacha comment yako ni jambo la muhimu zaidi, maana Hatua TV with you everywhere.